Wa Mungu umepungua sana ndani ya kanisa, na kwamba watu na hakuna mtu anayejali. Jambo la kwanza ni kwa sababu watu wengi sana tunaosema tumeokoka hatuna kiu kwa ajili ya Bwana, hatuna shauku ya kutosha ya kumhitaji huyu Mungu, hatuna njaa na kiu kwa ajili yake. Hakuna mtu ana shauku ya kutaka kuziona kazi za Mungu zikitokea kwenye maisha yake. Ukiwa na shauku, ndio hapo unasikiliza habari za ukifuatilia stori za kina Mzee Kulola, stori za kina Andrea Shimba, stori za kina Kapiga, ukifuatilia maisha yao walioyaishi, kwa sababu walikuwa na kiu na njaa kwa ajili ya Bwana. Mathayo 5:6, heri wenye njaa, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Watu hawa walikuwa na njaa. Nikasikiliza clip ya Mzee Kulola kipindi fulani, alikaa kwenye maombi siku 365, mwaka mzima, yuko kwenye maombi, anamtafuta Mungu, anamtafuta Mungu. Ukiona vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kupitia maisha ya hawa wazee, ni gharama waliotoa iliyosababishwa na kiwango cha kiu na shauku ya kutaka kumwona Mungu kwenye maisha yao kilivyokuwa kikubwa. In fact iko hivi, kuna mtu waga anasema mimi siwezi kufunga siku 3 kavu, waga nahisi kufa kabisa. Unahisi kufa kwa sababu ya kiwango cha kiu na njaa ulicho nacho kiko chini mno. Nataka nikwambie, kiwango chako kikipanda utashangaa kwa nini Yesu alifunga siku 40 na hakufa. Musa alikaa siku 40 hali wala hanywi na hakufa. Wako watumishi wengi wamekaa siku 40 na hawajafa. Kuna fuatilia story za Adeboye, mchungaji wa Redeemed Gospel kule Nigeria. Mungu alimwambia ukitaka nikutumie nenda na wewe funga siku 40. Akasema kipindi hicho anafundisha, ni lecturer wa chuo kikuu wa hesabu. Siku 40, this will kill me you. It will kill me you. Lakini Mungu akampa hekima, akasema ngoja nianze taratibu. Akaanza siku 2 kavu, anapiga. Anaendelea, anaongeza siku 4, anamaliza. Anaongeza siku 7, anamaliza. Siku 10, anamaliza. Siku 21, anamaliza. Siku 30, anamaliza. Mpaka akaanza kuzimaliza 40. Na ukafika wakati kwa mwaka alikuwa anazipiga aidha mara 2 au mara 3. Ndio hapo mtu anafika mahali akitamka tu hivi, ile kesi ambayo umeshtakiwa nimeifuta kuanzia sasa. Pale pale unapigiwa simu kwenda mahakamani kwenda kufutiwa kesi. Mtu ametamka tu huko, hakukuwa na mawasiliano yoyote. Kwa nini? Mungu huwa anafika mahali anasalute dhabihu unayoitoa. Anasema kwa dhabihu hii ana kile utakacho, anajicommit kwenye neno lake. Utakachokitamka anasema lazima nitakifanyia kazi. Na ndio maana kwa agano aliloingia nalo Daudi, wafalme waliofuatia wengine walikuwa wanafanya vibaya, lakini Mungu anaendelea kuwatetea Waisraeli. Biblia inasema kwa ajili ya agano aliloagana na Daudi, si kwa sababu ya huyu. Heri wenye kiu na njaa ya haki. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kama ayala ayatamanivyo maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku, e Mungu wangu. Machozi yangu yamekuwa chakula changu pindi wanaponiambia yuko wapi Mungu wako? Daudi anapodhihakiwa kwa Mungu wake anasema kila, yani kama ayala ninavyokutamani Mungu, ninavyokutamani Mungu ni sawa na ayala tamanivyo maji ya mto. Anatamani. Kwa hiyo kila itwapo leo Daudi akawa mtu wa machozi, anamlilia Bwana. Na ndiyo maana Mungu alimtetea Daudi kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Tukitaka kurejesha uwepo wa Mungu katika maisha yetu, tupandishe kiwango cha kiu kwa ajili ya Bwana. Eliya, pointi inayofanana na hiyo, kuwa na wivu kwa ajili ya Bwana, kuwa na wivu Kwa ajili ya Bwana. Sura ya 19 ya Wafalme wa Kwanza na mstari wake wa 10. Eliya anafika mahali wakati amewaua wale manabii, alafu akatishiwa na Yezebeli, akaanza kukimbia. Mungu anamfuatilia, anakutana naye, anamwambia kitu. Sasa Eliya anaanza kujieleza, anasema hivi: Mungu, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana. Wamewaua manabii wote wa kweli, nimebakia mimi peke yangu. Kwa hiyo, kwa sababu ya wivu wa Bwana ambao Eliya alikuwa nao, ndio maana ilifika mahali Biblia inasema kwenye Yakobo, Eliya alikuwa mtu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii na Mungu akamsikia. Alikaa, ukitaka dimension, Mungu akitaka kukutanisha na watu wenye dimension ya maombi atakukutanisha na Eliya. Elijah is a dimension of a prayer life. Kwa hiyo Eliya alipiga magoti, kwenye vitabu vingine vya historia vinaonyesha alipiga magoti kumwomba Mungu mpaka magoti yake yakaota nyama fulani hapa. Na ndio Mungu akamwambia kuimaliza hii kesi, kwanza funga mvua miaka 3. Halafu hiyo miaka 3 ikiisha, uwapambanishe miungu, Mungu Baali na mimi. Kwa hiyo hiyo njia aliipata kwenye maombi. Kwa hiyo alikuwa na majibu yote. Kila alichokifanya kilitoka kwenye maombi. Wivu kwa ajili ya Bwana. Ukiwa na wivu kwa ajili ya Bwana, yani ikakuuma, kwa nini watu hawaokoki? Hicho tu kikakuuma. Kwa nini watu hawaokoki hapa mtaani? Kwa nini watu hawaokoki? Ukaamua kujilipua kwenye maombi, ukaomba mpaka watu wakaona ni kama vile umechanganyikiwa. Mungu hata idharau hiyo dhabihu. Mungu hata iacha hiyo dhabihu iende bure bure. Lazima atajibu. Utafika wakati atajibu. Tukiomba Mungu, tukijitoa kwa sababu ya ile kiu ikitudrive enough, tukajitoa mbele za Mungu, inafika mahali Mungu anafanya makao kwenye ule mlima ambao mzee Kulola alikuwa anaombea kule Mbeya wakati yuko chuo. Wanasema ilifika wakati, maana alikuwa akienda kuomba, wakati huo wanyama wakali, anachukua mti anazungusha eneo fulani, anasema mnyama mkali asivuke huu mpaka. Alafu anapiga magoti, anaanza kuomba, anaanza kuomba, anaanza kuomba. Akija kunyanyuka hivi, simba kama 10 hivi wamechuchumaa hivi wanamwangalia. Alafu akinyanyuka hivi ndio wanaondoka. Akawachukua na baadhi ya wachungaji kwenda nao kwenye ule mlima. Walipokuja kufungua macho wanaona simba hivi, mama. Wakamwambia mzee, huu wito unauweza wewe, utakuwa unakuja peke yako. Wanasema hivi, hiyo sehemu ambayo alikuwa anaizungushia hivi, mpaka leo nyasi hazioti. Mpaka leo nyasi hazijaota. Kwa nini tuongelee watu wa mbali? Watu wenye shuhuda waliotembea na Mungu wako wazee. Kuna mzee mmoja pale Kigoma aliamuru mto utokee pale Kigabiro, akaamrisha mto utokee. Kwa nini awe anaenda kuchota maji mbali? Akaamuru hivi, kwa nini Mungu usitokezee mto hapa? Kesho yake huo mto uko mpaka leo. Huo mto uko mpaka leo. Wewe unataka ukumbukwe kwa kitu gani? Unataka uache alama gani hapa duniani? Leo hizi story tunazisema, hawa wazee hawapo. Wameacha alama. Walitembea na Mungu, walitembea na uwepo wa Mungu. Ndio maana wakafanya yasiyowezekana. Leo kizazi cha leo walifanya kazi kwa wakati wao, kwa kizazi chao, kama vile Daudi alivyokwisha kulitumikia shauri la Mungu.